Mwanamke una akili wewe? Yaani ushapiga tonge tano mpaka saizi hapa, mimi bado na tonge mbili. Unakula unakula mwanamke unakula. Wewe. Kwa kilichokuleta hapa ni kuja tumbo lako maharage. Umekuja hapa kwangu kula. Shughuli yako iliyokuleta hapa ni moja tu, ni kupata mtoto, ni kuzaa, hamna kitu kingine. Au unakula kula unakula maana yake nini? Mwanamke unakula kama cherehani. Yaani mimi mwanaume nakuwa na tonge mbili, wewe una tonge tano. Wewe una akili wewe? Ndio maana hata maharage mwenyewe ana chumvi haya. Maharage yapo yapo tu yamesimama kama vile sijui nini. Anga vidagaa gani hivi? Vidagaa gani? Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Sasa nachokwambia hivi, masuala ya kula kula bila sababu ya msingi uache. Unaweza ukaacha ukasusa, acha. Unambinua midomo nayo? Nani unambinua midomo wewe? Unayemsema nani sasa? Acha kula. Wewe mwanamke unakuwa unakula kula, unamzidi mwanaume kula. Angalia mimi katonge ka hivi kadogo. Wewe chukua tonge la hivi, matonge matano. Si umeshashiba mpaka saizi hapo? Wewe umeshashiba unaendelea kushiba. Wewe, anza kula huko, unakula nini? Wewe unakula nini? Unachokula ni nini hapo? Unakula unajaza tumbo tu hata mimba ubebi. Hem toka hapa. Hem tokeni hapa. Ingakisha na wande. Mle watu mbavu shabi mwe. Acha nenda ondoka. Hem tokeni huko. Kazi kujaza tumbo tu hapa. Unakula kula tu mwanamke, unakula kula unakula kula unakula kula tu bila hata kuangalia mpangilio wa chakula unakuwaje. Mimi nakuwa nikugalamie wewe tu kila siku. Nenda kwa baba yako akakugalamie huko. Mwanamke mimi katonge changu ni kidogo, kitonge changu kidogo hivi. Wewe unachukua tonge kubwa mwanamke. Mtu mwenyewe umetoka kwenye ubavu wangu. Alafu unakuwa unakula matonge makubwa kuliko hata mtu ambaye amekutoka kwenye ubavu wake. Shenzi kweli wewe. Mkaya nitakula jeuri yenu leo. Wajinga nyinyi. Kama ukoko hujabaki mtajua wenyewe. Mimi sijashiba, mtafutaji sijashiba. Najibana, najiziki, sijanunua hata masofa ndani, sijanunua kitanda kizuri kwa sababu najiziki, nakula maharage, nakula vidagaa kidogo vya mchele na nini ili ni meki. Pumbavu kweli wewe.
Moyo wangu umechafuka sana. Yaani naona kabisa nakwenda kumwacha mwanamke. Ameenda kupima mara ya kwanza mimba hana. Na wakati naona kabisa dalili za kichefuchefu, anachoka choka au ananiigizia. Kapima ya kwanza mimba hana. Kapima ya pili mimba hana. Alafu namuona anadunda kabisa na relax, yani hana mawazo, yani hana fikra yoyote kusema kwamba labda anataka kuzaa au anasema, yani dalili yote ya kubeba mimba hana. Mdogo wangu, mimi pale nimetoa mahali. Naongea na wewe mdogo wangu kabisa, ndugu yangu. Pale nimetoa mahali. Lakini naona kabisa hakuna dalili ya kupata mtoto. Mimi nataka mtoto. Yaani nataka mtoto mimi, sio kitu kingine, nataka mtoto. Ah.
Ila kaka, ihaha ūlīdeba ūyo nkīma wakabīlī, ūlū ūlampeje nūyūyū ūtole wakadatu, ūkūbīya ūkūtola mpaga nanalī ūbebe kaka? Muda gūngī ūdūle ūwikale nūnkīma nūlū myaka 2, ng'waka gūmo, ūbone īshida ūlū īlīendelea. Ūlī na majukumu mingī, numba yako ūtīnamalīja, kino sha mukaya ndūhū. Ūlū ūlīpelela dūhū kūpeja nkīma ūtole ūngī, ūkūtola mpaga banga?
Nulu wakadatu, wakane, nulu wakatano, nulu wampungati, nakutola du nene. Yaani ukima alilya, alija kuluba, aleta kila kintu, lakini ukudime nhimbe ndoho. Mi siwezi dada, siwezi kabisa. Kwa ushie kumsikia hata siku moja kwamba yuko tayari kubeba mimba?
Sio kwamba ūnene natūtoga kūpandīka nani ng'wana ong'wa kaka wane analitanwa Sengi, sawa, lakini muda gūngī ūvumilie.
Dada, Kuhusu kumaliza nyumba, mimi najua sijamaliza bado, vitu sijanunua vizuri, masofa sijanunua, vitu vyote sijanunua, lakini dada uneneshi nalikoba mwana nene natoaga kino kingi abuche nhumbi ulubucha ng'ombe byala kangana kwanza mtoto mimi kwangu ndo ana faida. Nadhani safari yako imewadia sasa. Naomba uelewe kitu kimoja, nimekuchoka. Sikutaki na sikupendi tena kwenye maisha yangu.
Unasemaje wewe? Mimi ni tasa, mgumba. Maneno yote unaniambia mimi Kavumba. Nakwambia hivi, unaona chochote nalotoka hapa mimi utalilipa kati. Yaani utalipa Kavumba. Hivi unaona hata huruma? Nilikuthamini kama mume wangu. Tuishi maisha mazuri, tujenge familia. Kwa sababu mimi sizai. Ndio unaamua kunifukuza Kavumba. Unanikatili. Mimi nilikwambia bado nakuhitaji mume wangu, unachukua hatua kama hii kweli? Inaniuma sana. Haya, unanitupia hapa begi, mimi naenda wapi? Naenda wapi Kavumba? Wewe sio kunifanya mimi hivi.
Wewe hivi unajisikia unachokiongea? Unaniuliza swali kama unakwenda wapi? Mimi najua na unakwenda wapi. Hujui ulikotoka? Umezaliwa na mimi, mimi baba yako, mimi mama yako. Wewe mwanamke una akili wewe. Sawa, nisikize vizuri. Nilichokuwa nakihitaji kwako ni mtoto na si vinginevyo. Lakini umekwenda kupata mimba, umekwenda kuitoa mimba for nothing tu, unakwenda kutoa mimba. Yaani hivi unajisikiaje katika maisha yako? Sasa mimi nikwambie tu kitu, mimi sikupendi wewe mwanamke. Mwanamke mpumbavu, mwanamke muuaji. Mwanamke shetani wewe. Tena shetani mwenye nusu mguu, sio mguu mmoja, wewe ni shetani mwenye nusu mguu. Wewe ni Israeli mtoa roho. Mwanamke utoaje mimba? Unabebaje mimba afu unatoa mimba wewe mwanamke? Wewe ni mshenzi wewe. Nilijua kama mwanamke mfupi kizazi chake kipo karibu, kwamba ni mara moja tu mpa unapata, na umepata kweli, lakini umekwenda kuitoa mimba. Umekwenda kwa faida ipi? Nikwambie kitu tu usichokijua. Mimi ni mwanaume shupavu, ni mwanaume rijali, ni mwanaume ambaye nahitaji kupata familia. Mimi sio mwanaume kama vile wanaume wengine wapumbavu tu wa mtaani wasiojielewa. Mimi ni mwanaume ambaye nataka familia, nataka maisha yangu yaende. Mimi natafuta mali kwa ajili ya urithi wa watoto wangu. Umri karibia miaka 40 na kuendelea sasa sina ngapi huko? Sina mtoto mpaka sasa hivi. Sikiza nikwambie, sikutaki, naomba utoke uende kwenu.
Nakwambia hivi, ili chote utalilipa Kavumba. Mimi kama nimetoa hii mimba, shahidi Mwenyezi Mungu ashuke hapa. Basi anitolee kizazi kabisa, niwe mgumba kama unavyosema. Ila kama sio mgumba mimi, Mungu atalipa. Mimi naondoka. Lakini Kavumba, kama ndo tabia yako hii, ukija kupata mtoto labda sio chozi la mwanamke. Umeona hili chozi? Labda sio chozi hili. Naondoka.
I say, wewe hayo maneno sio kuniambia mimi. Kama tumbo lako litatolewa kizazi na Mungu ni kwa sababu ya ujinga wako wewe. Naomba uchanganye mbaliga zako utoke ndani ya nyumba yangu. I say wewe, nitakufanya kitu kibaya, na ukiendelea kung'ang'ania katika nyumba yangu nitakuua. Toka!
Kavumba, hivi unajisikiaje kumwacha mdogo wangu Mary? Yaani kwa sababu ya tatizo la kuharibikiwa kwa mimba? Mbona hili ni swala la kawaida katika jamii? Na ukikaa ukitafakari, Jinsi ambako mlikotoka na mdogo wangu mpaka kufika mahali hapa, eh? Na unavyoona anadondosha chozi, unajisikiaje nafsini mwako? Na isitoshe nikikaa nikitafakari, wewe umemwahidi vitu vingi sana kumfanyia Mary, lakini leo imekuwa kama ndoto, kama ngonjera. Unajisikiaje nafsini mwako?
Shemeji, sikujua kama ujio wako ndo huu, ila ningetambua kama ujio wako ndo huu, basi nisingekupa nafasi ya kusikiliza sana. Mimi Mary siwezi kuendelea naye tena kwenye maisha yangu kwa sababu alidiriki kutoa mimba, na hitaji langu mimi kwenye maisha yangu kwa sasa ni mtoto. Kwa kama nahitaji mtoto, natakiwa nipate mtoto kwa wakati. Namshukuru Mungu amepata mimba kwa haraka sana, nilifurahi sana kuenjoy, lakini ghafla akanambia mimba imetoka. Mimi ni mtu mzima na akili, mimi sio mjinga wala mpumbavu. Nilijua kabisa ametoa mimba. Kwa sababu gani iweze kutoka tu mimba haraka haraka bila kuwa na sababu za msingi? Anakula, anafanya kila kitu kwa wakati, pesa nampatia kwa wakati, hana mawazo yoyote. Kilichosababisha kutoa mimba ni nini? Kwa hiyo baada ya kuona kuwa ametoa mimba, mimi nimemchukia katika maisha yangu, sitaki hata kidogo tena kuonana naye. Na nikwambie tu, hata kama ugeuze maneno yawe vipi, yaani ubadilishe mbingu iwe ardhi na ardhi iwe mbingu, kwamba nikuelewe nirudiane na Mary, haitowezekana abadani. Kwa hakikisha unazungumza mambo mengine na mimi. Mimi naye urafiki, ushemeji utaendelea kama kawaida, lakini sio mahusiano mimi na mdogo wako tena. Kwa naomba kabisa, tafadhali usiendelee kuumiza kinywa chako kuendelea kunishawishi mimi. Sitaki na sitaki.
Ah, unakosea Kavumba, usifike huko. Haya mambo ni ya kukaa na kuyarekebisha, mtaongea mtayamaliza. Kumbuka we ni mtu mzima, yule bado mtoto mdogo, itakuwa muelekeze kila kitu, kila jambo muelekeze. Yaani leo isifike hatua ukamtelekeza mdogo wangu Kavumba, mimi naumia. Nakuomba please, naomba urudishe moyo wako nyuma.
Mimi nimekuelewa, ila kikubwa ni kwamba msimamo wangu ni huo. Mimi nataka nioe mwanamke mwingine na huyu mdogo wako simhitaji tena. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kumfundisha mtu maisha, nipo kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu, na target yangu kubwa mimi nipate mtoto. Kama usafiri ninao, nyumba ninayo, biashara ninazo. Siwezi kuanza kukata na kuanza kumrekebisha mtoto wa mtu, siwezi hicho kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ujio wako, na nimekuita makusudi ili nikwambie sababu ya mimi na mdogo wako. Kwa usinishauri sana na usiongee sana, hata kama useme nini, hata kama useme kwamba ardhi ipinduke iende kwenye mbingu afu mbingu irudi kwenye ardhi, sitokuelewa. Kwa mimi nashukuru shemeji kwa uwepo wako.
Sawa shemeji, lakini huwa yanazungumzika, yanaisha haya mambo.
Ga.
Unajua mimi nitakuonesha njia sahihi ya wewe kufika huko unakotaka. Najua wewe kiu yako ni kupata watoto, basi amini kwangu utawapata, na sio mtoto tu, bali ni watoto.
Kiukweli nasikia furaha sana kwenye maisha yangu, najisikia amani ya moyo. Huwezi amini, najiuliza ulifichwa wapi? Kwani ulikuwa huonekani? Kwani ulikuja mapema kwenye maisha yangu? Hivi unajua umekuwa mfariji mkubwa sana kwenye maisha yangu. Unajua wewe ni mwanamke pekee sana ambaye nilikuwa namhitaji siku nyingi. Mwanamke ambaye unazungumza kutumia nyama ya ulimi, hauna kero ya maneno, mwanamke huna mdomo, rangi ni moja tu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Kimwanya we mama, utaniua. Kiukweli kama umelidhia kweli kunikata kiu ya watoto, nitakupenda maisha yangu yote.